Moyoni ulivonijaa kila siku kwetu ni holiday. Kwa sura tu mashallah naweka mipaka hawasogei.
Twende.
Hey, baby look so fine.
So fine, so fine.
Kwa hiyo bana, kazi tunaofanya Mafayafaya ni kubwa sana na bado tunaendelea kufanya, ila kwa sasa hivi tuko tumeweka pause kwanza na Franco Fighter.
Kumekuwa na dhima kwamba producers ya Arusha wanakuwa washirikiani na nini, lakini hii pia inaonyesha kwamba Arusha we are brothers na tuna love ya kutosha. Yes, kwa hivyo mimi kufanya kazi na GFAYA kufanya kazi na mimi ni kitu kizuri kwa sababu si
Kwa roho nyeupe.
Tell mama you are beautiful.
yani kabisa.
Haija.
Moyoni mwangu uko wewe tu.
Haija.
Mi mgonjwa nipe dawa nipone.
Haija.
Uwe chini na mimi niwe juu. True love, true love kifuani saa sita. Minof, minof kwa nyuma unanita uwe mama we utanitoa roho. Bora pilipili washanile kwenye amani mami unanitoshaga, amchumba unanikosha.
Moyoni ulivonijaa kila siku kwetu ni holiday. Kwa sura tu mashallah naweka mipaka hawasogei.
Twende.
Hey, baby look so fine.
So fine, so fine.
Nitakupenda wewe tu.
So my, you are mine.
Nasema wendo wangu ma.
Wangu mai, wangu mai.
Nitakulinda wewe tu.
You are mine, you are mine. Hiyo mimi naenda kwa majina ya Franco Fighter Badman, au sio? Motoni moja mbili watangoja, anatokea kwenye lebo Mafafa. Pia niko hapa mbele yenu kutambulisha ngoma yangu mpya. Mnaona mbele yenu sio again sana. Huyu hapa ni producer G Fire na huyu hapa ni Lake Touch. Ni maproducer nguvu sana, wanashikilia Arusha kwa kiasi kikubwa sana. Nyimbo tumeitamani kwa sababu kwanza ilikuwa ni ndoto yangu muda mrefu sana kufanya kazi na producer Lake Touch. Au sio? Nilikuwa natamani sana kufanya kazi na yeye, kumbe naye alikuwa ananiwaza pia moyoni mwake. Baada ya muda mrefu kupita, hatimaye tukakutana na kazi ikafanyika. Bob Limo ndo amefanya chorus na pia ndo ametafuta idea ngoma na kafanya pia na beat na sub verse pia. Kiukweli hapo kwenye idea ya chorus, I mean na beat, mi alinitumia ikiwa beat chorus. Sikujua alikuwa na maana gani kuweka hiyo melody ya mine au kumsifia mwanamke humo ndani, ila naamini kuna kitu kilimsibu kwenye mambo yake ya mahusiano hivi, ndio maana akajikuta ameweka ile neno mine au amemsifia mwanamke, au sio? Kwa kiasi kikubwa, na tukiangalia mapenzi yameshika dunia kwa kiasi kikubwa sana. Alivyoniletea mimi ikawa ni big idea sana, na mimi nikapata urahisi wa kuingiza melody mule ndani, ila mine kupata idea zote kwenye chorus amefanya Lake Touches. Kikweli mapokezi yamekuwa makubwa sana ambayo sikuwategemea. Sikuwategemea, nilitarajia ila sikutegemea kama ingekuwa hivyo. Matarajio yangu yalikuwa mengine na mapokezi yamekuja kwa mengine. Mapokezi yamekuja kuwa makubwa sana kwa sababu baadhi ya watu walikuwa wanaamini maproducer wa Arusha washirikiane. Na hiyo ndo imani iliyoko kwa wasanii wengi wa Arusha kwamba G-Fire ashirikiane na Noisemaker, Noisemaker ashirikiane na Kwalaki, lakini ni imani potofu. Mimi naamini kwamba ushirikiano wa Mafafa pamoja na Noisemaker inatokea kitu kikubwa ambacho ndio hichi kimetokea sasa. Yeah. Kwa hiyo mapokezi yamekuja kwa mengine baada ya watu kuona kwamba kumbe kinawezekana kufanyika. Hem, twende tukaangalie kilichofanyika humu ndani. Kwa watu walikuwa wanaenda kuiangalia kwa attention kubwa kuangalia kilichotokea baina ya moto huu na moto huu hapa. Je, imetokea nini? Kwa hiyo watu wakawa wanatafuta kwa fujo sana kuangalia nini kimetokea. Mabadiliko naona kwenye muziki wangu kikweli makubwa. Kwa sababu nilivyokuwa naanza sio sana nilivyo sasa hivi. Yeah. Mimi kilichonisaidia sana mpaka kufika hapa, huwa namtanguliza Mungu mbele, alafu sipendi kutoka moja nije sifuri. Napenda kutoka sifuri kuja moja. Na sipendi kuja kutoka 10 nije moja, napenda kutoka moja kuja 10. Yaani mabadiliko naona ni kwamba nimetoka kwenye sifuri nimekuja kwenye moja, na nimetoka kwenye moja naenda kwenye mbili. Kitu kama hicho. Kwa mabadiliko naona ni makubwa sana nilivyokuwa sio nilivyokuwa sasa hivi, na radio nazo nilizozijua zamani sio ninazozijua sasa hivi, na zewe watu wanavyonichukulia zamani sio wanavyonichukulia sasa hivi. Kadri siku zinavyoenda, nashukuru Mungu na nashukuru mashabiki zangu na maproducer kwa juhudi zao. Nazidi kubadilika na watu wanazidi kuona ninachokifanya. Kuna kazi mingi sana zinafuata. Kuna kazi mingi sana, mingi sana. Na kwenye kuangalia upepo nilikuwa naangalia upepo, niangalie jiwe gani hapa nitalitundika.
Ambalo litakuwa lizuri zaidi ya ile nilofanya na Lake Touches. Inaweza kawa jiwe lalofuata nitafanya pia na Lake Touches au nitafanya na watu wengi. 009 anaitwa nani yule? Wako wengi sana, kuna Magavi, yani wengi wengi sana nitafanya nao kazi.
Nitakupenda wewe tu yeah man. Au sio bana? Bana hiyo melody mimi imenikaa sana. Ni bonge moja ya ngoma. Bana, hii ngoma ya Franco Fighter inakwenda kwa jina la Mine. Yaani ngoma imefanyika Noisemaker ambao mkono wa Lick Touch na producer GFAYA. Bana, hiyo ngoma kuna maswali Franco amejibu, lakini pia naomba nimsaishe kidogo. Nimuendelezee. Bana, Franco Fighter na Lick Touch ni watu ambao tuseme damu zimemechi, yani ni watu ambao Franco alikuwa anamwaza sana Lick Touch, na Lick Touch pia alikuwa akiangalia kazi zake akaona udogo anahitaji support, anahitaji kushikwa mkono. So tumekuwa tukikutana sehemu tofauti tofauti, tunapeana appointment za kufanya kazi afu lakini mambo yaka mengi, lakini end of the day Lick Touch akawa amefanya kitu akaona kwamba hichi kinamfaa Franco. Tulikutana sehemu moja hivi somewhere, akawa amemwambia bana kuna kazi yako na nini. Mwisho wa siku tukafanya connection hapo katikati, mambo yakaja yakafanyika, au sio bana? Mimi tukatumiwa beat chorus, Franco akaingia record, nikamaliza mixing na nini, mchezo ukawa umeungua. By the way, kilichofuata hapo tukaenda tukafanya video lyrics, kwa sababu maisha yetu ya Arusha muziki tunaujua, unajua bado pesa ni chache. Kwa hiyo tukafanya video lyrics kwa sababu ya mashabiki zetu. Ngoma nyingi tumekuwa tukifanya kawaida, tukaona sasa hivi tuje kitofauti, tukafanya video lyrics. Kwa hiyo ndio hivyo, ila matarajio Mungu anajalia, Mungu atajalia, naamini video official itafanyika, kwa sababu kitu kimoja, kusema kweli, mapokezi ya hii ngoma ni makubwa sana. Tulivyokuwa tumepangilia na Franco na ilivyo ni tofauti, imebidi tujikute tunabadilisha mawazo yani. Cha kwanza Franco amepata connection mpaka sasa hivi. Tulikuwa kwenye show moja na I think last week Franco alikutana na mashabiki na wasanii wenzake, mabrother zake wakubwa hapa Arusha, ameanza muziki I think way back miaka 10, 8, 9 iliyopita huko. Lakini niliona zile love, wanatamani kupiga naye picha, wanatamani kufanya naye collab, especially pia kuna kitu amegusia hapa Magavi, Mungu akijali atakuwa na ngoma naye. Kuna pia tulikuwa tuna mpango wa kufanya kazi na Chaba, tuna mpango pia wa kufanya kazi na wasanii wengi kwa kupitia Lick Touch. Lick Touch tuseme ni atanisamee kidogo, ni mdogo kwangu kwenye industry, mimi kidogo nimemtangulia, lakini naamini kwa sasa hivi pia yuko kwenye piki nzuri. Kusema za ukweli, lazima ni appreciate hilo kwa sababu binafsi anani appreciate. So ana connection nyingi, naamini kwa kupitia Lick Touch tutapata connection au tumeshapata connection nyingi, kwa sababu lengo na nia, nakumbuka tulienda radio station moja pale tukakubaliana pia Franco Fighter haitaishia hapa kwenye hii ngoma Mine, tutafanya vitu vingine vingi zaidi, tutakukanishana madirector, ngoma nyingine, beat, yani vitu vingine vikubwa, kwa sababu Lick Touch alionyesha moyo mkubwa sana kwa udogo. So natamani na mimi nijaribu pia kusummarize vitu vingi, yani aweze kupata njia kwa kupitia Lick Touch, na mimi pia siko kwa ajili ya kumbania, niko kwa ajili ya kwenda mbele. So Franco kapata connection kubwa mpaka sasa hivi, kitendo cha kukutana kufanya kazi na Lick Touch, naamini Lick Touch ana watu wake wengi na wasanii wakubwa. Nafikiri Lick Touch amefanya ngoma ya Rayvanny na nani na Fido. Kwa hiyo kule naamini kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo like hivyo bana yani. Yeah. Kwa hiyo system nzima ilienda hivyo, nafikiri Lick Touch naye ataongelea zaidi.
Swali la mwisho GFAYA hapo, tuongelee lebo yenu ya Mafayafaya.
Yeah man.
Tungependa kujua kwanza Franco Fighter unafanya naye kazi kama ni msanii ambaye yuko kwenye lebo au ni msanii ambaye unamsimamia wewe kama wewe? Lakini pia Mafayafaya hapo nyuma imesimamia wasanii wengi sana, lakini hamna msanii tumemwona anaitwa kwenye haijamtoa msanii. Kwa upande wa Franco Fighter.
Ukizungumza yeah. Yani tuseme in short, labda swali lako kama nimelielewa kwamba hakuna msanii ambaye ameweza kufikia peak ya Franco Fighter, si ndio? Na nikizungumzia kuhusiana na Mafayafaya, Mafayafaya tumekuwa tukibeba wasanii wengi sana. Na ndicho kitu ambacho pia Lick Touch kilimuinspire mpaka kutamani yani pale mahali ambako nimemfikisha Franco na yeye kumsogeza tena zaidi. Tushikane tuendelee kumsogeza. Mafayafaya Record tumekuwa tukifanya kazi na wasanii sometimes wamekuwa kama vile wana kidudu mtu kichwani. Umeona? Tunafanya nao kazi, akifika level fulani anaona kama GFAYA sio level zangu tena, labda nikienda nikimtafuta Stukiza au nikimtafuta sijui nani huko, Anaamini kwamba ndo ataenda zaidi. End of the day wanaenda afu wanakuta wanadunda, wanatamani tena kurudi, alafu wanakuta tena nafasi hamna, kashachukua Franco, kashachukua mwingine. Umeshaona? Kwa hiyo Mafayafaya Record hatuwezi sema direct kwamba hatujawahi kutoa wasanii. Sisi tumewahi kutoa wasanii kwa sababu kazi tunaofanya, kazi tunaofanya mimi bro ni kubwa. Yaani ni kubwa kiasi ambacho mimi naweza nikakwambia hata hiyo Stukizi sidhani kama anafanya kazi mimi nafanya. Kwa sababu umfundishe msanii dore, nafikiri Lick Touch anaelewa nikizungumzia. Yeye kumfundisha msanii key mpaka akae kwenye key, alafu aje akutane na Stukizi au producer fulani au Mensen, amchukue tu tayari arekodi amalize. Mimi ile huku nyuma ndo nimefanya kazi kubwa. Hamna issue kubwa kama kumwambia msanii hii ni key, hapa ni redioni, kwenye kamera nitakuwa usimame namna hii, huu ni Kiswahili TV, huu sijui ni radio gani. Ile ni moja kazi kubwa sana. Kwa huko wanakwenda ni kulaini. Mimi naweza sema wasanii ambao tumefanya nao kazi. So kwa hiyo wasanii tuliowasupport ni wengi sana, na kwa sababu wana akili zao kichwani, wanaenda huko nje wanakutana na wanakutana nao, wakirudi tena wanakuta tena hamna kitu, nafasi zishachukuliwa. Kwa hiyo bana, kazi tunafanya Mafayafaya ni kubwa sana na bado tunaendelea kufanya. Ila kwa sasa hivi tuko tumeweka pause kwanza na Franco Fighter, tuhakikisha ametoboa, ameenda mahali fulani, afu then mambo yafuate. So,
Lebo yenu ina wasanii wangapi sasa hivi?
lebo yetu kwa sasa hivi bana, tuseme tumebaki wasanii hao watatu ambao yuko Franco Fighter, niko mimi mwenyewe, afu yuko na 11 DJ, au sio? Au wengine tunafanya nao kazi kama HDO na Brother Stopper na watu wengine wengine tunashirikiana nao. Wale ni watu ambao wanaweza kufanya kazi na mtu yoyote, lakini yeah, kama solo. Lakini Franco Fighter haruhusiwi kufanya kazi na mtu yoyote without, lazima nihusike kwa namna yoyote yani. Kwa hiyo iko hivyo bana. So niwaambie watu waendelee kututafuta, sio kwamba hatupokee watu, tunapokea watu, waendelee kututafuta kwa ajili ya kazi nzuri na kuwa wavumilivu, kwa sababu mitihani ni mingi.
Nadhani Franco Fighter ni moja kati ya msanii ambaye nimekuwa nikipokea link zake mara nyingi sana kwenye WhatsApp yangu. G alikuwa ananitumia sana link. Lakini kusema za kweli, mara kwanza alikuwa ananitumia link nilikuwa sipati muda wa kufuatilia. Kwa hiyo linki zikawa nyingi, kwa hiyo ninapokuwa napata muda na nasema hii linki kwa nini imekuwa mara nyingi hivi, hebu acha niitizame. Lakini nilivyotizama na nikaingia kwenye YouTube account yake, niliweza kusikiliza nyimbo zake kadhaa ambazo zimepita. Niligundua ni msanii ambaye ana jitihada na anapenda anachokifanya. Kikubwa ambacho mimi nimekuwa nikisumbuka naye ni kwamba tumekutana sehemu tofauti tofauti na alikuwa anaomba connection na alikuwa ametamani pia kufanya kazi na mimi, na mimi mwenyewe kama nilivyo napenda sana msanii ambaye ana nidhamu, napenda sana msanii ambaye anaamini katika kufanya kazi na mtu fulani atasogea sehemu fulani. Kwa sababu kama yeye ameamini hivyo na ameomba kufanya collab na mimi, nilimwambia okay, tutafanya, lakini ilipita muda kidogo, lakini by then tumekuja tumefanya collab na wimbo umetoka. Ni wimbo ambao mimi mwenyewe siku expect kama utakuwa na mapokezi haya kwa upande wa Franco Fighter, kwa sababu pia nilijaribu kuangalia rekodi zake za nyimbo ambazo amefanya, views ambazo anazipata kwenye nyimbo. Tunashukuru Mungu kwa sababu imekuwa ni nyimbo ambayo imetupa muhemko, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimepokea simu nyingi kwa watu tofauti tofauti. Yaani kusema za kweli, watu ambao walikuwa hawajatarajia kama nitaweza kufanya kazi na Franco, yani imekuwa imewastaajabisha sana. Watu wengine walikuwa wanauliza imekuwaje, umewezaje na nini, yani kwa nini umefanya hivyo? Unajua mtu anajiuliza kwa nini umemsupport udogo, unanielewa? Lakini naambia tu dogo ni kwamba ana nidhamu na ana kipaji na ni msanii ambaye pia naona ni mtulivu, msikivu. Unaweza kumuelekeza kitu fanya hivi akafanya. Which ni wasanii ambao ni wachache sana tunawapata kwa upande wetu wa kaskazini huko, lakini kwa Franco Fighter kwanza ni mshukuru pia GFAYAFAYA my brother, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anasupport vipaji tofauti tofauti. Lakini kwa Franco Fighter hapa nimeona kuna kitu, kuna mkazo fulani ukiwekwa na promotion nzuri ikifanyika, anaweza akasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama ilivyo kawaida yangu kusupport wasanii, kusupport talent ambazo tunaona ni kubwa, ambazo tunaona tukiziwekea nguvu zinaweza zikasogea kwenda sehemu moja na kuendelea huko pengine. Kwa hivyo kwangu mimi mpaka kufanya collab na Franco Fighter ni kuona nidhamu yake, juhudi yake, na hata YouTube yake nadhani nime subscribe, na sikusubscribe kwa sababu nimefanya naye, nilisubscribe before ndo nikaja nikafanya naye wimbo, lakini naona mapokezi yake ni mazuri na kazi ambayo tumefanya ni kumsupport, na ndio maana umeona nimekuwa nikitokea kwenye matukio yake mara kwa mara kwa ajili ya kusupport talent. Lakini pia vile vile ni shukuru Mafayafaya Record kwa sababu Kumekuwa na dhima kwamba producers ya Arusha wanakuwa washirikiani na nini, lakini hii pia inaonyesha kwamba Arusha we are brothers na tuna love ya kutosha. Yes, kwa hivyo mimi kufanya kazi na GFAYA, GFAYA kufanya kazi na mimi ni kitu kizuri kwa sababu si yani kabisa, yani ni kitu kizuri sana kwa sababu studio nyingi au sehemu nyingi zimekuwa na hicho kitu, labda studio fulani haiwezi kushirikiana na studio fulani.
Kwa roho nyeupe.
Hicho kitu kwangu mimi nakataa kwa sababu naamini kila mtu ana kitu chake tofauti, kila mtu ana ladha yake tofauti. Nikichanganya ladha yangu mimi nikapeleka kwa GFAYA, GFAYA akachanganya ladha yake akapeleka kwa Kasi, Kasi akachanganya ladha yake akaleta huku, akaleta noise, akaenda Grandi wapi, yani tunapata mziki mzuri sana, na ndivyo wenzetu pia wanavyofanya licha ya nchi za nje, hata hapa pa Bongo tunaona wenzetu wanavyoshirikiana kazi. So kwa Franco Fighter na appreciate na support 100% kwa kazi anayofanya kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye ni msikivu kama ambavyo nimekuwa nikisema mara zote, na ni msanii ambaye ana nidhamu, na ndio maana hata mimi pia inanisukuma kuacha kazi zangu kuja kwenye interviews kufanya naye, which ingekuwa ni kitu kigumu sana kwa msanii. Sijui imekuwaje, lakini nadhani ni bahati na ni kitu kikubwa kwake, anatakiwa kujivunia hilo. Yeah man.
Muda sasa umekuwa unafanya vizuri kuanzia kwenye kuja kwenye upande wa producer, kama producer umekuwa unatengeneza mabiti mazuri, lakini pia tukuja upande mwingine pale unapopewa chorus katika wimbo umekuwa ni kama chorus killer.
Yeah man. Yeah man.
Siri kubwa ya mafanikio kuweza kumaster producer, lakini pia kuwa miongoni mwa watu ambao wanawanyongea wasanii chorus kali.
Yeah man.
Siri kubwa iko wapi?
Nafikiri ni kupenda kazi ya mwingine kama ambavyo unaipenda kwako, kwa sababu mimi ninapofanya collab naifanya kama ni kazi yangu, siifanyi kama ni kazi ya mtu baki, kwa hiyo nifanye tu haraka haraka. Kwa hiyo ninavyofanya, nafanya najitoa kwa asilimia zote kwamba hichi kitu ninachokifanya ni sawa sawa na kitu changu. Kwa hivyo nadhani hicho ndo kitu ambacho hiyo consistency ndo unaiona ni kwa sababu hiyo, kwa sababu mara nyingi huwa nikipewa collab sipendi kufanya makosa, napenda kufanya vizuri kulingana na level ya msanii, kulingana na hadhi, kulingana na mimi mwenyewe vibe yangu ninavyoisikia kuifanya. Kwa hivyo mara nyingi nimekuwa nikifanya hivyo na chorus zangu nyingi zimekuwa zina utofauti mkubwa sana ukifikiria, ukiangalia, ukifuatilia. Na hicho ndo kitu ambacho nadhani kinanifanya niwe tofauti na watu wengine.
Mwisho kabisa, una ushauri gani kwa Mafayafaya pamoja na Franco Fighter?
Kazi ni nzuri, sio tu kwa Franco Fighter lakini pia kwa wasanii wengine ambao wako chini ya lebo ya Mafayafaya Records. Wanataka kuiga mfano huu wa Franco Fighter, lakini pia ubunifu zaidi uendelee kufanywa. Ndo kama hivyo tunaendelea kushirikiana. Umesikia sound tofauti, hatujasikia sound kama ile ya GFAYA ambayo tunamzoea. Kwa hiyo tunakuwa tuna mix. Kwa hiyo ukisikia sound yangu, ukisikia sound ya Franco, ukisikia sound ya, tunapata kitu tofauti kidogo. Kwa hivyo hata nadhani another project, Mungu akipenda, tunaweza tukatia tena mkono kidogo kwa ajili ya kuhakikisha mziki mzuri unazidi kukua kila siku. Yeah man.